On you.
Kuna mtu mmoja ampigie Bwana makofi sawa sawa.
There's one person not clapping hands to the Lord.
Amen.
Amen.
Ukiwa umesimama,
While you're standing,
kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 25 hadi mstari wa 27 ninasoma.
the book of Joel, chapter 2, verse 25 to 27. I read.
Yoeli sura ya pili mstari wa 25 hadi mstari wa 27.
Joel chapter 2, verse 25 to 27.
Biblia inasema,
The Bible reads,
nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu. Hebu sema, aliyewatendea mambo ya ajabu.
the one who has done great things.
Sema tena, aliyewatendea mambo ya ajabu.
The one that has done great things.
Rudia kwa sauti yako tena. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu. Miaka yako ulioitumia kuumia,
Your years that you used in pain,
miaka yako ulioitumia kuhuzunika, kulalamika, kupata maumivu.
your years that you used in sorrow, to complain, to get pain.
Sikia ujumbe wa Bwana.
Hear the word of the Lord.
Bwana anasema atakurudishia hiyo miaka.
The Lord is saying, He shall return those years.
Hebu naomba uketi katika uwepo wa Bwana.
Be seated in the presence of the Lord.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Anasema Bwana, nami nitakurudishia
The Lord is saying, and I shall restore
hiyo miaka iliyoliwa na nzige
the years that were sown by the locusts and the crawling locusts, the living locusts, and those ants.
na tunutu na parare na madumadu, nawe utakula chakula chako na kushiba, nawe utamwabudu Bwana Mungu wako,
And you shall eat your food and be satisfied. You shall praise the Lord your God.
utamkumbuka Bwana Mungu wako, utamwabudu Bwana Mungu wako, utayakumbuka matendo ya ajabu aliyokutendea.
You shall remember the Lord your God. You shall worship the Lord your God. You remember the great deeds he did for you.
Kuna matendo ya ajabu ambayo Mungu yu aenda kuyatenda kwenye maisha yako, na kila atakayesikia masikio yake yatamwasha.
They are wonderful deeds that God is going to bring in your life. And everyone that will hear, the ears will itch.
Narudia tena, kuna matendo ya ajabu ambayo Mungu anaenda kuyatenda juu ya maisha ya kwako, na kila atakayesikia hayo matendo ambayo Mungu anakwenda kukutendea leo, masikio ya huyo mtu yatamwasha.
I repeat, there are great things that God is going to do upon your life. And everyone that shall hear those actions that God is going to do for you today, the ears shall itch.
Na wengine wanaweza wasiamini sawasawa kwamba hivi ni kweli Bwana amekutendea au la, lakini majibu yako yatakuwa ni hivi: ni kweli Mungu wa mbingu na nchi amenitendea.
And others may not believe well. Is it true that the Lord has done this? But in his life was this. Is it true that God of heaven and earth has done it for me?
Prophet Suguye sio mponyaji.
Prophet Suguye is not a healer.
Prophet Suguye sio mtenda miujiza.
Prophet Suguye is not the miracle worker.
Prophet Suguye sio Mungu.
Prophet Suguye is not God.
Ila yuko Mungu anayemhubiri Prophet Suguye.
But there is God that Prophet Suguye preaches.
Yuko mtenda miujiza anayefanya kazi na Prophet Suguye.
There is a miracle worker that works with Prophet Suguye.
Yuko Mungu anayeponya kupitia Prophet Suguye.
There is God that heals through Prophet Suguye.
Yesu Kristo aliye hai.
Jesus Christ that is alive.
Yesu Kristo aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, aliyeshinda kaburi, aliyefufua kaburini.
Jesus Christ that is alive. That conquered death and life. That conquered the grave. That rose from the grave.
Huyu ndiye anayeweza kuyabeba mateso yako yote, na leo atayabeba mateso yako yote, atarudisha miaka yako iliyopotea yote.
He is the one that is able to carry all your afflictions. And today he will carry all your afflictions. He will return all your years that were lost.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ninajua kuna wachawi wamechawia miaka yako mingi,
I know the witches that have bewitched your years.
lakini sikiliza, kila itwapo leo lazima tuwapige makonzi.
But listen, each day we must knock on their heads.
Najua kuna wachawi wamechawia afya yako miaka mingi.
I know the witches that have bewitched your health for a long time.
Kuna wachawi wamechawia familia yako miaka mingi.
There are witches that have bewitched your family for a long time.
Kuna wachawi wamechawia kizazi chako kwa miaka mingi.
There are witches that have bewitched your offspring for a long time.
Ninalojua ni hili, leo tutawapiga, tutawapiga.
What I know is this: today, we will hit them. We will attack them.
Wapigwe wasipigwe hawa,
Should they be attacked or no?
wapigwe wasipigwe hawa.
Should they be attacked or no?
Kuna wachawi wamepiga biashara zako,
There are witches that have attacked your business.
kuna wachawi wamepiga uchumi wako, kuna wachawi wamepiga ndoa yako.
There are witches that have attacked your economy. There are witches that have attacked your marriage.
Umebaki sifuri, umebaki umevunjika moyo, haujui uende wapi, urudi wapi.
You have remained with nothing. You have remained discouraged. You don't know where to go, where to go back to.
Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu anaweza kuwapindua adui zetu kichwa chini miguu juu.
The God that we have is a powerful God. Is a God with ability. Is a God with authority. Is a God that can turn our enemies with the head down and the feet up.
Watapinduliwa leo adui zako,
Your enemies will be attacked today.
kwamba wanataka wataki, watapinduliwa leo adui zako.
They want it or not, they will be turned upside down.
Yako maeneo unaweza kupita ndugu yangu, hakuna aweze kukuokoa ila Mungu aliyekuumba.
There are places that you can pass, brethren. There is no one that can save you but God who created you.
Adui zako wanaweza kukusagia meno, adui zako wanaweza kunuiza mabaya kila itwapo alfajiri.
Your enemies, they can grind the teeth for you. Your enemies, they can declare evil in the morning.
Wanatamka mabaya juu ya majina yako, mabaya juu ya majina ya wanao, mabaya wanatamka juu ya majina ya mumeo.
They declare evil upon your life, evil upon the children's name, evil upon your husband's name.
Tunasema Abdalla Saidi Matimbwa afe.
We sing, Abdallah Said Matimbwa should die.
Tunasema Abdalla Saidi Matimbwa afilisike.
We sing, Abdallah Said Matimbwa should be bankrupt.
Tunasema Abdalla Saidi Matimbwa asiinuke.
We sing, Abdallah Said Matimbwa should not rise.
Kila itwapo leo tunasema Neema sijui Mwakasafula soso asiamke, asiamke, asiamke.
Each day we say, Neema Mwakasafula should not wake up, should not wake up.
Kama unaamka ni kwa neema ya Mungu tu, na kila ufanyacho akiendi, unajisukuma sukuma.
If you wake up, it's by the grace of God. Everything you do does not go on. You trouble yourself.
Wiki zinakatika unajisukuma, mwezi unakatika unajisukuma, miezi inaisha unajisukuma, miaka inakatika inasukuma.
The weeks go on and you trouble yourself. The month go on and you trouble yourself. Months go on and you trouble yourself. Years go on and you trouble yourself.
Walaji wamekuwa wengi.
There have been a lot of devourers.
Pesa unazopata kidogo zinaishia hospitalini.
The money you get, it ends up in the hospital.
Pesa unazopata kidogo zinaishia kupotea potea pasipo mwenyewe kujua.
The money that you get, it ends up being lost without you knowing it.
Haufanyii jambo la maana.
In the morning, don't do anything.
Wacha nikwambie, Bwana anasema hivi, ile miaka yote ambayo adui zako waliila, adui zako walimaliza, adui zako walipoteza, itaenda kurejeshwa.
Let me tell you, the Lord is saying this. The years that your enemies have eaten, your enemies have finished up, your enemies have lost, they are going to be restored.
Itaenda kurejeshwa.
They are going to be restored.
Itaenda kurejeshwa.
They are going to be restored.
Sema miaka yangu iliyopotea
Say, my years that have been lost
ikaliwa na adui zangu wachawi, leo inaenda kurejeshwa, inaenda kurejeshwa, inaenda kurejeshwa.
and eaten by my enemies, witches, today they're going to be restored. They're going to be restored. They're going to be restored.
Wana wa Israeli walikaa Misri
The children of Israel, they stayed in Egypt
Nchi ya utumwa, waliokuwa wameenda pale wakakaa miaka takribani 430.
In the slavery land, when they were in there, they stayed for 430 years.
Wanakaa Misri wana wa Israeli kana kwamba hawana Mungu, kana kwamba hawana mababa waliomjua Mungu.
They stayed in Egypt as if they don't have God, as if they don't have fathers that knew God.
Lakini ndio hawa waliokuwa wanaitwa wana wa Ibrahim, wana wa Isaka, wana wa Yakobo au wana wa Israeli, wana wa Mungu.
But they're the ones that were called the children of Abraham, the sons of Isaac, the sons of Jacob, or the sons of Israel, the sons of God.
Ndio hawa waliokuwa wana wa agano la tohara.
They are the ones that were the sons of the covenant of the Lord.
Ndio hawa ambao wengine waliwaita watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu, watu wasiokaa karibu na Mungu.
They're the ones that they were called people of the nations, the people that do not know God, the people that are not close to God.
Lakini leo wako utumwani miaka 400, wanafyatua matofali kwa tabu na mateso.
But today, they are in slavery. 400 years, making up bricks in suffering and affliction.
Miaka 400 wanajenga mapiramidi.
400 years, they were building pyramids.
Miaka 400 wako wanakula kwa shida.
400 years, they were eating in trouble.
Miaka 400 hawana mavazi ya kueleweka.
400 years, they had no proper clothing.
Miaka 400 hawana viatu.
400 years, they didn't have shoes.
Miaka 400 wanapigika na jua.
400 years, they were being attacked by the sun.
Miaka 400 hawana dawa za kutibu miili yao wanapougua.
400 years, they didn't have medicine to cure their bodies when they are sick.
Lakini wakikaa wakitafakari, wanasema mbona tuna Mungu sisi?
But when they settle and think, they say, how come we have God?
Mbona tulikuwa na Mungu sisi?
It's better if we go.
Mbona baba zetu waliwahi kutuhadithia habari za Mungu mwenye nguvu juu ya maisha ya kwetu?
How come our fathers, they once told us about God that is powerful upon our lives?
Inakuwaje leo tuko mahali hapa kwenye utumwa?
How is it today that we are here in slavery?
Inakuwaje leo twateseka mahali hapa?
How is it that today we are suffering here?
Wana wa Israeli, maandiko anasema katika maisha yao ya mateso, wakiwa utumwani Misri, mahali pale Misri ya nyakati ile ilikuwa imejawa na uchawi, ilikuwa imejawa na ushirikina, kuanzia viongozi wa juu mpaka walio chini walikuwa ni washirikina upeo, wanajimu walikuwa ni wengi.
The children of Israel, the scriptures say, in their lives of affliction, when they're in slavery in Egypt in that time, it was filled with witchcraft. It was filled with sorcery. The leaders, even the ones that came, there were those that were witchcraft. There were a lot of sorcerers.
Mungu akamwinua nabii wake Musa, akamwinua mtumishi wake Musa, anamwambia Musa, nimeona mateso ya wanangu walioko utumwani, ninakutuma uende ukawaokoe.
And the Lord lifted up his prophet Moses. He lifted up his servant Moses. He said, Moses, I've seen the affliction of my sons in slavery. I'm sending you to go and save them.
Sema amina.
Say amen.
Najaribu kufupisha hii taarifa, lakini elewa, hata Musa mwenyewe alizaliwa Misri katika mpango wa Mungu pamoja na dada yake Miriam.
Trying to shorten this news. Understand even Moses himself. He was born in Egypt in the plan of God with the sister Miriam.
Wakiwa Misri, Mungu kwa makusudi mazima alimficha Musa katika nyumba ya kifalme.
While they were in Egypt, God in great purpose, he hid Moses in the kingship house.
Lakini ndio kipindi ambacho mfalme Farao aliagiza wazaliwa wa kwanza wa Kiebrania, hasa watoto wa kiume, wanapozaliwa wale wazaliwa wa kiume wauawe,
But the thing that King Pharaoh, he called out for the firstborns of the Hebrews, especially the male children, when they were born. When they were born, the male children should be killed.
watoto wote wa kiume, awe wa kwanza au wa pili, midhali ni wa kiume kazaliwa, anyongwe afe.
All the male children should be murdered. The first one is, as long as they're the male children born, they should die.
Kwa sababu maandiko yanasema wana wa Israeli pale Misri walikuwa wanaongezeka kama nzige, na walijua wakiwa watoto wa kiume wanapunguza mbegu, wanapunguza mbegu.
Because the scriptures say, the children of Israel in Egypt, they increased as the locust. And they knew that the male children, they decreased the sperm. They decreased the sperm.
Kwa hiyo wakaua watoto wa kiume.
So they killed the male children.
Sasa mama yake Musa, wakati anamzaa mtoto Musa, alimzaa haraka akamficha kabla wakunga au wazalishaji wale wa Kimisri hawajafika mahali pale.
Now the mother of Moses, while she bore the child Moses, she bore him and hid him. As the doctors in Egypt, they were not yet there.
Na maandiko yanatuambia Waebrania wanawake zao walikuwa hodari sana kwenye kuzaa.
And the scriptures tell us, the Hebrews to the wise, they were very great in bearing.
Yaani kabla hata mkunga hajafika walikuwa tayari wameshamzalisha, au walimkuta tayari ameshazaa mwenyewe.
Before even the doctor arrives, they had already buried. They found out that they already burned the sons.
Kabla mkunga hajafika, wanataka kumzalisha, wanakuta tayari mama ameshajifungua mwenyewe mtoto.
Before even the nurse arrived, they want to help him bear. They find that their mother had already burned.
Kwa mama yake Musa akamzaa mwanawe haraka, alafu akachukua kitenga akamficha.
So that they gave birth the child quickly. Then she took a basket and hid him.
Alipoona vita imekuwa kubwa, akasema kuliko mwanangu afie kwenye mikono yangu, akamweka kwenye maji.
When she saw the war was great, she said, more than my child dying in my hands. And she put him in the water
Akamwambia dada yake Miriam, mwangalie mdogo wako anakoelekea, kisha utaniambia ameenda wapi.
and told the sister Miriam, look at where your young brother is heading to. And you look where he's heading to.
Kwa hiyo mtoto akaelea kwenye maji, akafika mpaka beach.
So the child was swimming in the water and he went to the beach.
Akakuta kule beach pembezoni Binti mfalme, binti Farao anaoga, anaogelea na wafanyakazi wake.
He found out that by the beach side, The daughter of the king was swimming. She was swimming with her workers.
Wafanyakazi wakaona kile kijitenga cha kushangaza sana kama kijisafina, wakakiona, wakafungua ndani, wakamwona mtoto, wakamwambia binti Farao, angalia mtoto.
And the workers saw the baskets. That was amazing as an ark. And they saw it then, opened it up, and saw the child, and told the daughter of Pharaoh, look at the child.
Akasema nimuone, kumwangalia hivi kazuri sana, akakapenda.
See, he's very handsome. And she loved him.
Akasema nimekapenda katoto haka, kanani haka?
He said, I love this child.
Wakasema huenda ikawa ni wale Waebrania labda, lakini hawakuwa na uhakika.
Say, maybe that the Hebrews, but she wasn't assured.
Lakini saa ile ile Miriam akatokea, akaenda kwa binti mfalme, akamwambia, binti, samahani, naweza kuletea mama mmoja wa Kiebrania ambaye alizaa mwana hivi karibuni, lakini mtoto yule ameuawa.
By that time, Miriam appeared and went to the daughter of the king and said, I'm sorry, my daughter. The one that brought us was certain Hebrew mother that bore certainly, but that child was murdered.
Kumbe anamlengesha mama yake mzazi.
But you're showing the biological mother.
Akamwambia fanya hima, akamchukua huyo mama umlete.
Say, go and take him and bring him.
Akakimbia haraka, akamwambia mama, twende, Bwana amefanya njia.
And she went quickly and said, let's go, mother. The Lord has made a way.
Wapi? Anasema ameshikwa na binti Farao Musa.
Say that he's been held by the daughter of Pharaoh.
Mama yake Musa akaenda kwa binti Farao, akamwambia mimi ndio mama wa Kiebrania ambaye
And the mother of Moses went to the daughter of Pharaoh. He said, I'm the Hebrew woman that
nimezaa juzi juzi, lakini mwanangu ameuawa.
I bore and I was scared that my child died.
Kumbe mwanawe hajauawa, ndio huyo ambaye yuko hapo.
The child did not die, he was the one there.
Akamwambia unaweza kunipa kazi nikulelee, nikunyonyeshee huyu mtoto wako?
Say, can you give me employment that I bring up, that I breastfeed this child?
Binti Farao akasema sawa, mnyonyeshe, utakula kwangu, utakaa katika nyumba ya mfalme na utalipwa mshahara.
And the daughter of Pharaoh said, okay, breastfeed him and you eat in my place. You will settle in the king's own house and you'll be paid salary.
Aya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 . Utaingia nyumba za kifalme kiajabu ajabu sana.
You get into the king's house strangely.
Utaingia nyumba za kitajiri kiajabu ajabu sana.
You get into the wealthy house strangely.
Utaingia nyumba za wenye uwezo kiajabu ajabu sana.
You get into the house of those who are capable strangely.
Mwambie mwenzako usijidharau, leo una upako wa kuingia mahali ambapo wengine hawawezi kuingia.
Tell your fellow, do not despise yourself. Your miracle of entering a place where others cannot enter.
Bado mwangalie mwenzako usoni, mwambie usijidharau.
Look at your fellow in the house. Do not despise yourself.
Mwambie tena usijidharau, kwa kuwa leo utapata upako utakao kuwezesha kuingia mahali ambapo wengine hawawezi kuingia.
Tell them, do not despise yourself. For today, you get the anointing that will enable you to get into a place that others cannot enter.
Mwambie usijidharau.
Tell them, do not despise yourself.
Utapata upako leo, utafanya biashara ambayo wengine hawawezi kuifanya.
You get the anointing today. You do business that others cannot do.
Utaingia kwenye nchi ambayo wengine hawawezi kuingia.
You get into a nation that others cannot enter.
Mama yake Musa akaingia Misri, amini, akaingia nyumbani kwa mfalme, akapewa mtoto.
The mother of Moses got into Egypt. She got into the royal house and she was given the child.
Moyoni mwake anasema, wow,
In the heart, and she said, wow,
kijana wangu mzuri, nimekumisije?
my handsome child, how did I miss you?
Sipati picha alivyokuwa anamiminia maziwa.
I can't take a picture of how she poured the milk for him.
Unajua yule ambaye si wa kwako unaweza kumlisha na kinyongonyongo, lakini wa kwako mwenyewe yani unajaribu kuyaanzia huku yote huku huku, unaletea huku na
The one that is not yours that you can feed, but your own. And you bring this side and you do.
waliozaa wananielewa vizuri, mliowaonyesha mnaelewa vizuri.
The ones that are bad understand me well. The ones that are breastfeed understand well.
Unalikamatia huku, unalikamatia huku, unalirudishia huku, unalifanya hivi. Yaani unatamani kama ashibe muda huo yote hayo,
You desire as if it's satisfied of it all.
kwa sababu ni wa kwako.
Because it's yours.
Uwe hai.
Be alive.
Maandiko yanasema mama akakaa pale Misri ndani ya nyumba ya Farao, ikulu, na mwanawe Musa.
The scripture says. And the mother stayed in Egypt, in the house of Pharaoh, in the royal house, with the child, Moses.
Na baada ya pale Musa alipofikisha miaka miwili, mama akafanya kama anaondoka,
After that, when Moses was 2 years, the mother was like she's leaving.
Musa akabaki mle ndani.
And Moses stayed in there.
Musa akakua.
And Moses grew up.
Siku iliyoazimiwa Musa akawatembelea ndugu zake Waebrania
On the day that was planned, Moses visited his relatives that were Hebrews
kambini. Kambini.
in the camp.
Alivyoingia kwenye kambi akakuta Mwebrania mmoja anapigana Mwebrania mwenzake.
When he was in the camp, he found a certain Hebrew fighting with the fellow Hebrew.
No, kabla ya hiyo kwanza alikuta Misri anampiga Mwebrania,
And that was the first. He found the Egyptian attacking the Hebrew.
na aliposogea tu akawa tayari yule Misri kamkunja Mwebrania, kampiga, kamuua.
When he came close, that Egyptian had hit and killed the Hebrews.
Musa alipogeuza hivi akakuta yule Mwebrania yuko hoi, yuko hoi pale.
And when Moses turned like this, he found the Hebrew was tired, very tired there.
Sema amekufa, kazilai vipi?
He said, what is this brother?
Uchungu ukamkamata.
And he got beaten.
Musa akamkamata Misri, akapiga yule Misri mpaka akamuua.
And Moses caught the Egyptian. And he attacked the Egyptian until he murdered him.
Alipomuua, wanasema Waswahili, damu ni nzito kuliko maji.
When he murdered him, blood is heavy than water.
Kwa nini ampige ndugu yangu mpaka mwache taabani kiasi hichi?
Why should he attack my relative until he leaves him tired like this?
Yuko hoi na mimi niko hapa.
He was very tired, and I'm here.
Kamkunja, kamuua yule Misri.
And he attacked and killed the Egyptian.
Musa alipogundua yule Misri amekufa,
When Moses recognized the Egyptian was dead, he ran away.
akakimbia, akarudi ikulu taratibu, akatulia.
He flew away. And he settled.
Lakini kumbe kuna baadhi ya Waebrania walikuwa wameona kwamba amemuua Misri,
There's some Hebrews that saw it, that he killed an Egyptian.
akakaa kwa muda mrefu sana.
And he settled a long time.
Baadaye akasema ngoja niwatembee ndugu zangu tena.
After visiting his relatives again, he went to slavery.
Tena akaenda utumwani, akaenda tena kule kambini kwa watumwa.
He went to the grave in the slavery.
Sasa ndio mara ya pili anawakuta ndugu zake wenyewe kwa wenyewe Waebrania wanapigana.
His relatives on their own. Hebrews were fighting.
Akasema wacha wagombelezee.
He said, let me fight for them.
Akasema ndugu zangu, nyie ni ndugu, kwa nini mnagombana?
He said, you relatives, why are you fighting?
Si vyema kugombana nyie ndugu.
It's not good to fight as relatives.
Mmoja ana hasira akasema, wewe ni nani aliyekufanya kuwa mwamuzi wetu?
And one was with anger and said, who are you to decide for us?
Wewe umekuwa hakimu katikati yetu?
Are you a king in our nation?
Alafu akasema, unadhani unaweza ukaniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Akasema, unadhani unaweza kuniua kama yule Misri?
He said, is there a sin that can be done in Egypt?
Unafikiri sijaona kwamba ulimuua Misri hapa?
He said, can you kill an Egyptian here?
Musa aliposikia vile akawaacha
They left them there.
taratibu, akaenda akasema, ala, kumbe yale maafa yalionekana.
Slowly, he went and said that it's not sin.
Na wale jamaa walikuwa hawajui kwamba Musa ni ndugu yao.
And those people didn't know that Moses was their relatives.
Waisraeli hawakujua kwamba Musa ni Mwebrania mwenzao, ni Mwisraeli mwenzao.
They didn't know that Moses was a fellow Hebrew and the relative.
Walifahamu ni mtoto tu wa Farao aliyezaliwa ikulu, amekulia ikulu, ana tabia za kiikulu ikulu.
They knew that he was a child of Pharaoh that was born in the royal house, and he grew up in the royal house. He has the royalty characters.
Kwa hiyo wakajua kwamba huyu ni Misri, sio Mwebrania.
They know that he was Egyptian, not in Hebrew.
Wakamwambia, ukithubutu wewe huwezi kutua sisi kama ulivyomuua yule Misri.
And they said, if you try, you cannot take us as Egyptian.
Akasema hapa hapafai kukaa. Musa akakimbia Misri, akakimbilia Midian.
And Moses flew away from Egypt, and he ran to Midian.
Akaenda Midian akiwa na miaka 40.
When he was 40 years, from Egypt to Midian in 40 years.
Ametoka Misri kaenda Midian na miaka 40. Alipofika Midian akaingia kwenye nyumba ya kuhani mmoja anaitwa Yethro.
When he was in Midian, he got into a house of a priest called Jethro.
Kuhani wa Midian Yethro akampokea Musa,
The priest received Moses, and he welcomed him.
akamkaribisha, akampa kazi pale ndogo ndogo na za kuchunga chunga.
And he gave him a bit of work there, of taking care of livestock.
Akiwa machungani
While he was taking care of the livestock,
sasa ana miaka 40 mingine Midian,
now he was 40 years in Midian,
ndio akaona kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei.
and he saw a bush burning in fire that was consuming.
Akasema, nitageuka niyaone maono ya maana yake ni nini?
And he said, I'll turn to see what is it.
Kwamba kichaka kinawaka lakini hakiteketei.
When he saw the burning bush that was consuming, when he turned like this, the voice of the Lord came to him.
Alipogeuka namna hii, sauti ya Bwana ikatoka. Sema, Musa, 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 vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni mahali patakatifu.
Said, Moses, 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 take off your shoes. The place you're standing, it is a holy place.
Musa akatoa viatu,
And Moses took off the sandals.
akamwambia, nakutuma sasa
And he said, I'm sending you now.
urudi uende Misri ukawakomboe watu wangu.
Go back to Egypt and deliver my people.
Nimeona mateso wanayoyapata, nimeona utumwa wanaofanyishwa,
I've seen the affliction they're going through. I've seen the slavery they're going through.
mizigo mizito, namna ambavyo wanafyatua matofali na kujenga mapiramidi.
The heavy burdens. The way that they're making up bricks and making pyramids.
Nataka urudi ukawaokoe watu wangu utumwani.
I want you to go back and save my people from slavery.
Musa akasema, Bwana, nirudi Misri mimi nitaenda kusema nini mbele ya Farao?
And Moses said, Lord, it's not me. What will I go and say before Pharaoh?
Atanielewa, tabia zake nazijua, nimekulia mle ndani ikulu, lakini isitoshe mimi ni mtu mwenye kiugumizi, siwezi kujieleza vizuri.
He said, I know his characters. I've grown in the royal house. But I'm a person with stammering. I can't explain myself well.
Nitasema semaje
What will I say
nikiulizwa nani aliyekutuma, ni Mungu yupi aliyekutuma?
when I'm asked who sent you?
Akasema, ishi ni kujitambulisha,
He said, you represent yourself.
mwambie niko ambaye niko amenituma kwako.
That I am that I am sent me.
Namwambia huyu niko ambaye niko anasema wape watu wangu ruhusa ili waende wakanitumikie.
I am that I am says, give my people permission that they go and serve me.
Usipowapa ruhusa nitakutandika, nitaipiga nchi.
If you don't give them permission, I will deal with you. I will attack the nation.
Sema Bwana, lakini niangalie mimi, siwezi kuongea.
Say, Lord, look at me. I cannot talk.
Akamwambia una ndugu yako Aruni, mwambie Mungu tena naye, yeye sasa atasimama badala yako.
He said, send Aaron. He talked to him. Now he will stand instead of you.
Mungu anaanza kutoa protocol, itifaki.
And God started giving us a child's manners.
Anatoa itifaki kwa mara ya kwanza.
He gave the protocol for the first time.
Anamwambia utakapoenda kwa Farao,
He said, when you go to Pharaoh, when you stand upon Pharaoh, you will be like God before Aaron.
ukisema kwa Farao, wewe utakuwa kama Mungu mbele ya Aruni, na Aruni atakuwa nabii mbele ya Farao.
And Aaron will be a prophet before Pharaoh.
Nitakachokuambia wewe, wewe utamwambia Aruni, na Aruni atamwambia Farao.
What I will tell you, you tell Aaron. And Aaron will tell Pharaoh.
Wewe siwezi kusema.
You can't speak.
Sasa wewe utakuwa Mungu mbele ya Aruni ndugu yako, na Aruni atakuwa nabii mbele ya Farao.
Now you be God before Aaron, your relative. And Aaron will be a prophet before Pharaoh.
Nenda kaseme haleluya, nimesimama kwako kama nabii wa Bwana.
Go and speak. Hallelujah. I'm standing before you as a prophet of God.
Leo muujiza wako upo, leo baraka zako zipo.
Today your miracle is there. Today your blessings are there.
Huyo adui yako anayesema hatakuachia, leo atakuachia kwa mapigo, atakuachia kwa mapigo, atakuachia kwa mapigo.
Your enemy that is saying you won't release you, he will release you by attack. He will release you by the plagues. He will release you by the plagues.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Maandiko yanasema
The scriptures say,
Musa wakati anaomba ishara zaidi
Moses, while he was asking for more signs
za kuaminika kwa Farao,
to be believed before Pharaoh,
akamwambia wewe unauniamini, una nini mkononi?
he said, you, how come you don't believe yourself? What do you have in your hand?
Akasema Bwana, nina fimbo, sina nyingine.
He said, I have a rod. He said, it's the one.
Akamwambia angusha hiyo fimbo yako chini.
He said, put your rod down.
Alipoangusha fimbo chini, ile fimbo ikachange ikawa nyoka.
When he put the rod down, the rod changed into a snake.
Musa akataka kukimbia, akamwambia usikimbie fimbo yako mwenyewe hiyo, hebu ishike mkiani hiyo nyoka.
And Moses started running. He said, do not run from your own rod. Hold it in the tail.
Alipokamata mkiani nyoka, ikachange ikawa fimbo tena.
When he held the snake by the tail, and it turned into a rod again.
Akamwambia nenda kamwambie Farao, kama hata kuamini aliyekutuma, mwangushie hiyo fimbo mbele, atakapoona hiyo atakuamini.
He said, go and tell Pharaoh that the one that is sent you, put the rod before him. When he sees that, he will believe you.
Akasema asipokuamini kwa ishara ya kwanza, atakuamini na ya pili.
He said, if you don't believe in the first sign, he will believe you by the second one.
Sema hiyo ishara ya pili ndio ipi?
He said, which is the second one?
Akamwambia Musa, ingiza mkono kifuani pako.
He told Moses, put your hand in your chest.
Musa akachukua mkono wake akaingiza mkono kwenye kifua.
And Moses took his hand and put the hand in the chest.
Alipotoa ule mkono, mkono wote ukawa na ukoma, wote ukawa na ukoma unavuja usaha.
When he took out the hand, the whole hand was in leprosy. The whole hand was leprosy and pus.
Akamwambia Bwana, usiogope, mimi ndio Mungu wa miujiza ninayekutuma.
And he said, Lord, he said, don't fear. I am the God of miracles that sent you.
Ndio maana nimempa Suguye Miracle Friday.
That's why I called a Miracle Friday.
Ndio maana nimempa Suguye Friday Miracle.
That's why it's called the Suguye Friday Miracle.
Ijumaa ya miujiza lazima miujiza itokee kwako.
The Miracle Friday, miracles will happen upon you.
Ijumaa ya miujiza lazima miujiza itokee kwako.
In this Miracle Friday, miracles should happen upon you.
Ijumaa ya miujiza lazima miujiza itokee kwako.
In this Miracle Friday, miracles should happen upon you.
Ijumaa ya miujiza lazima miujiza itokee kwako.
In this Miracle Friday, miracles should happen upon you.
Musa akaambiwa na Mungu, ingiza tena mkono kwenye kifua.
Moses was told by God, put your hands in your chest.
Alipoingiza tena kuutoa, mkono ukawa umetakasika, mkono ukawa uko safi.
When he put it again and removed it, the hand was cleansed. The hand was clean.
Akamwambia nenda kwa Farao, asipokuamini kwa ishara ya kwanza ya nyoka, atakuamini ya pili ya ukoma.
And he told him, go to Pharaoh. If he don't believe you for the first sign of a snake, he will believe in the second one of leprosy.
Huwezi kutokea mbele za Bwana kupigana na adui kama Bwana hajakutuma.
You cannot appear before the Lord to fight with the enemy if the Lord has not sent you.
Utaiga mambo ya wengine, utakopikopi na mwisho wa siku utaangamia.
You copy other things. You copy, and at the end of the day you'll be destroyed.
Oho, niseme nisiseme?
Should I say it or not?
Wakati Mungu ananituma
While God was sending me, He told me this.
aliniambia hivi. Nikamwambia Mungu, unanituma kwa ajili ya watu,
I told God, you're sending me for the people.
nahitaji neno moja
I need one word
ambalo nitakaposimama mbele za watu mahali popote, hata kama ni porini, popote, iwe porini, iwe mjini, iwe kwenye jengo au kwenye uwanja,
that when I stand before people anywhere, even if in the bush, wherever it is, in the bush, whether below, in a building, or in a field,
Nione udhihirisho wa nguvu zako.
Let me see the revelation of your power.
Nataka neno moja kwako.
I want one word from you.
Nakumbuka Bwana aliniambia hivi, Suguye mwanangu, katika maisha yako shetani hatakatiza mbele yako.
And I remember the Lord told me this. Suguye, my child, in your life, the devil won't cross before you.
Shetani hatakatiza.
The devil won't cross before you.
Kama Mungu amekutuma,
If God has sent you,
hauhitaji kuiga,
you don't need to copy.
huhitaji kukopi kopi vitu.
You don't need to copy things.
Una cha kwako alichokupa Mungu, simamia hicho.
You have yours from God. Stand with it.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Na tangu wakati huo sijamuona Bwana akiniacha.
Since that time, I've not seen the Lord leave me.
Ninaweza nikawekea mkono kanisa zima.
I can lay hands upon the whole church.
Ninaweza kuwekea mkono maelfu ya watu bila kuchoka.
I can lay hands upon thousands of people without being tired.
Wakati wewe utaanza achia, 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 toka,
While you start saying, let go, come out.
achia, mimi ni pa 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 pa.
And you're certain. I just do it like that.
Ni pa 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 pa. Na tayari Mungu anafanya. Kwa sababu aliniambia tayari shetani hatakatiza.
And already God does it. Because he told me the devil won't cross.
Uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo naifahamu hata wewe leo muujiza wako uko hapa leo.
I know that. Even you today, your miracle is here today.
Mashetani yaliyozuia maisha yako kwa miaka mingi leo hayatakuweza.
The demons that obstruct your life for a lot of years, today they won't manage you.
Leo hayatakuweza.
They won't manage you today.
Ninafahamu
I know
adui zako wanaweza kupingana na wewe, wanaweza kupambana na wewe ili yumkini usipokee kirahisi, lakini usivunjike moyo.
your enemies can fight with you. They can wrestle you. That you don't receive simply. But don't be discouraged.
Lazima utapokea leo.
You must receive today.
Nasema lazima utapokea leo.
You must receive today.
Kuachiliwa
Being released before your enemies,
mbele ya adui zako inahitaji si tu imani yako,
you need not only your faith,
lakini kujipanga kupambana na adui yako na prophet.
but to plan yourself with the prophet.
Kwa sababu hata wana wa Israeli walikubali kushikamana na nabii wa Bwana Musa hivi.
Remember the children of Israel. They accepted to hold on to the prophet of God, Moses.
Baada ya kumuelewa huyu ni Masihi wa Bwana, ametumwa kwa ajili yetu, walishikamana naye hivi.
After understanding he's the prophet of God, sent for us. They held on to him like this.
Sema amen.
Say amen.
Walishikamana naye namna hii.
They held on to him like this.
Wakasema atakachokisema prophet tunashika hicho hicho hicho.
And say, prophet, we're holding on to that.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mungu anawaambia, waambie wana wa Israeli wachinje mwanakondoo, na kisha huyo mwanakondoo wachukue damu yake wapake juu ya miimo ya nyumba zao, nami nitapita usiku, nitaangamiza kila mzaliwa wa kwanza katika nyumba ya Misri, ambaye huyo Misri amewafanyia kuwa watumwa katikati yenu.
For the first time, God is telling, tell the children of Israel that the slaughter a lamb and that lamb, when they take the blood, they apply it on the doorpost, and I'll pass at night. I will destroy every firstborn in the house of Egypt that that Egyptian made you slavery upon.
Walichokifanya wana wa Israeli hawakusema hey, sasa mbona kondoo wenyewe wachache, hatuna sadaka, hatuna Walitengeneza na walipochinja wakaanza kupaka kwenye miimo, wanapaka, wanapaka, wanapaka.
What they did, the children of Israel, say now, how come the lambs are few? The sacrifice we don't have. They did that when they slaughtered it and they applied it on the doorpost. They applied it.
Hawakujali hasara,
They didn't care of the loss.
hawakujali hasara.
They didn't care of the loss.
Usiku Bwana akatuma malaika
At night, and the Lord sent an angel,
akapita kila nyumba ya wakazi wa Misri wakiwemo wa Israeli.
and he passed in every house of the Egyptian citizens, as the Israelites were there.
Alipoingia kwenye nyumba akaona kuna alama ya damu kwenye nguzo, alivuka ile nyumba akuangamiza mzaliwa wa kwanza.
When he passed and saw blood on the doorpost, he passed over the house. They didn't destroy the firstborn.
Alipoona nyumba haina damu akasema, hawa sio watu wangu, hawa ni adui wa watu wangu hawa.
When he saw the house without blood, he said, these are not mine. These are the enemies of my children.
Alikamata mzaliwa wa kwanza kuanzia wa mwanadamu mpaka mfugo, akaua malaika.
He caught the firstborn from man to the livestock and killed them all. The angel.
Hivyo hivyo usiku kucha.
The same. In the whole night.
Ulikuwa ni usiku wa kipigo cha maadui wa wana wa Mungu.
It was a night Of the attack of the enemies of the children of God.
Wanaamka asubuhi, Misri nzima ina kilio, lakini wakienda kwenye nyumba za watu wa Mungu hakuna kilio.
They woke up in the morning. Whole Egypt was crying. When they go to the houses of the people of God, there is no tears.
Wakichunguza sana sana, wanakuta waliofariki ni mzao wa kwanza, mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, kuanzia mwanadamu mpaka mfugo.
And when they searched well, they found out the ones that were dead were the firstborn, the first child, the firstborn from man to the livestock.
Wasema, ni kitu gani hiki?
And you say, what? What is this?
Ni kitu gani hiki?
What is this?
Na hilo lilikuwa ni pigo la 10.
That was the 10th plague.
Yalishapigwa mapigo mengine huku nyuma 9.
Other plagues were done back then.
Chawa walishushwa,
The locusts were brought down.
vyura waliingia mpaka kwenye vitanda vyao.
The frogs got in.
Mto Naili
The river Nile.
aliupiga Musa ukajaa damu, samaki wakafa, ukatoa uvundo.
Moses detected it was filled with blood, and they died.
Majipu yaliingia katikati ya watu.
There were balls amongst people.
Mapigo yote hayo ilikuwa ili Farao awachie wana wa Israeli, lakini Farao akawa na shingo ngumu.
All those plagues of Pharaoh to let go of the children of Israel.
Kwa hiyo pigo la mwisho ndio uzao wa kwanza wakauawa.
So the last plague, the firstborn were dead.
Baada ya kile kilio ndio sasa Farao anasema, waachieni wana wa Israeli waondoke.
After that plague, Pharaoh said, let the children of Israel go.
Unaenda kuachiliwa.
You're going to be released.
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 Anayekuzuia usifanikiwe sio vita yako, amejitakia mwenyewe na Mungu.
The one who blocked you not to prosper, it's not your war. He wanted it himself with God.
Hatujui Mungu atamfanya nini katika cheo chake.
We don't know what God will do to him in his position.
Hatujui Mungu atamfanya nini katika biashara yake.
We don't know what God will do upon their business.
Hatujui Mungu atamfanya nini katika familia yake.
We don't know what God will do upon the family.
Hatujui Mungu atamfanya nini katika elimu yake.
We don't know what God will do upon his education.
Hatujui Mungu atamfanya kitu gani katika afya yake.
We don't know what God will do upon his health.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Kuna mahali adui yako anapigwa.
There is a place your enemy is being attacked.
Kuna mahali adui yako anateswa.
There is a place your enemy is tortured.
Kuna mahali adui yako anatandikwa.
There is a place your enemy is attacked.
Hivi ulikuwa unasikia raha gani kwa miaka yote mpaka leo?
What joy were you feeling for all years till now?
Ukiamka asubuhi uko hoi, hauna kazi, yani chakula kwa shida, wanao wanahangaika, uzao wako ni watabu, ndoa mafarakano, bado wanaokusonda vidole ni wengi,
Until when you wake up in the morning tired, you don't have work. You eat in trouble. Your children struggle. Your offspring is in trouble. Your marriage is in trouble. And those who point fingers are plenty of them.
mpaka unasema kuna haja gani mimi kuishi?
You say, what value is there to live?
Huna raha na maisha, mafarakano kila kukicha.
You don't have joy with life. I have conflicts every day.
Alafu kumbe anayefanya hivyo yupo,
And the one that does that is there.
lakini wewe hujui.
And you don't know.
Mwache Mungu amgeukie leo.
Let God turn upon them.
Nasema mwache Mungu amgeukie leo.
Let God turn upon them.
Mwache Mungu amgeukie leo.
Let God turn upon them.
Amesababisha heshima yako ndani ya ndoa imepotea.
He has caused your honor in marriage to be lost.
Amesababisha heshima yako mwanaume imeharibika.
He has caused your respect as a man is lost.
Heshima yako mwanamke imeharibika.
Your respect as a woman is lost.
Uwe hai.
Be alive.
Ulikuwa ukisalimiwa vizuri baba ukiingia ndani,
Shortly, right now when you get in,
lakini ghafla hakuna kazi, umefukuzwa, chakula shida, maisha shida.
but you don't have work, you're chased, there are problems, life is a problem.
Yaani ukiingia ndani mnapishana tu namna hii, kama wote ni wasichana ndani humo na mkeo, kama wote mmevaa sketi na wanao mnapishana tu, nafikiri ni watoto wadogo.
When you get inside, you pass by with the world. You pass by your children as if you're small children.
Shikamoni kama vile ya kulazimisha.
The greeting is by force.
Wewe mbona uniamki? Si nimesema shikamoo?
How come you don't greet me? I've greeted you.
Hii sio ya kupiga makofi. Hii sio ya kupiga makofi. Amen.
This one is not to clap. Amen.
Hii sio ya kupiga makofi kabisa. Hii ni ya kuomba msaada wa Mungu.
It's not to clap. It's one to ask help from God.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Imefika mahali mwanaume unajisikia sasa kawaida kuzodolewa na mkeo.
You reach a point, man, you have no more cares. To be spoken evil by your wife.
Hakuna mwanaume duniani anayependa kuzodolewa na mke wake,
Which man likes to be spoken of badly by the wife?
tena mbele za watoto au mbele za mashemeji au mbele za mawifi.
Before the children, or before the in-laws, or before the sisters-in-law.
Hello.
Hello.
Ngoja niongee kidogo ili nikusaidie.
Let me help you.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Wanawake mpo?
Women, are you there?
Iwe umevamiwa na mapepo au hujavamiwa, ogopa sana, ogopa sana kumzodoa mumeo mbele za watu.
Whether you are attacked by demons or not, fear mostly. Fear mostly to speak badly upon your husband before people.
Ogopa sana kumkebei mmeo mbele za watu, kumdhalilisha mbele za watu, kumtia aibu mbele za watu.
Fear mostly to speak badly of your husband before people. To despise your husband before people. To shame him before people.
Ogopa sana kumuumbua
Fear mostly to uncover him before
mmeo mbele za. Hakuna mwanaume anapenda hiko kitu. Anacho ana, anacho au ana, usimuumbue mbele za watu,
he has it or not. Whether he has it or not, do not uncover him before people.
usimzodoe mbele za.
Do not speak badly of him before people.
Halo,
Hello?
unaona sasa wanawake mmekaa kisema, inawezekana maana mchumba wangu kaniacha.
Maybe that's why my sweetheart left me.
Inawezekana kumbe ndio maana yule mwanaume aliniacha.
Maybe that's why my husband left me.
Yaani wewe ukikutana rafiki yake na yeye mwenyewe yupo akiongea kitu, sasa na wewe ai, si ndio unaongea kitu gani?
When you meet with a friend, he's there. When he speaks something, you say you.
Nafikiri ni hivyo, sio hivyo.
You think it's like that. It's not like that.
Ehe, wewe ndio umeongea sawa.
You're the one that has spoken good.
Yaani unamwambia rafiki yake ndio ameongea?
You're saying the friend has spoken better.
Anakuangalia,
And he looks at you.
yuko na dada zako na kaka zako, anaongea, alafu hapo
He's with your sisters or brothers. He's spoken. And you're like, no.
hivi na wewe unaongea vitu gani hivyo?
What are you speaking?
Sahau nani dada, mwache aongee bwana. Nini bwana, mwache shemeji aongee. Shemeji gani bwana, mwanaume atakuwa huyu bwana.
What is it you mean? What in-law is it?
Hebu utaka kuongea nini? Ehe, anakuangalia.
What have you spoken?
Sema kumbe inaonekana mimi niko pumba mbele ya huyu mwanamke.
That's it. He's seen foolish before the woman.
Ni takataka huko kichwani.
That is dirt in the heart.
Anakuangalia, baadaye anaondoka, atakuacha bila kukuaga.
He looks at you and goes away. He will leave you without saying bye-bye.
Hakuna mwanaume anayependa kuumbuliwa mbele za watu.
There is no man that likes to be exposed before people.
Baba, kama kakosea nifanyeje?
If he is wrong, what should I do?
Kama kakosea kabisa nifanyeje?
If he is wrong completely, what should I do?
Tafuta njia rahisi ya kumkosoa,
Look for a simple way to make him right, even if he doesn't have money.
hata kama hana hela. Mvizie wakati yule mnaongea pale, wale wengine hawakuangalia wewe usoni, na yeye amekuangalia usoni, alafu unamminyia jicho.
So look for him while you're speaking, while others are not looking at you in the face, and you give him a sign.
Umenielewa?
Do you understand?
Katie jicho, sio jicho la hivi.
Not an eye like this.
Lile
The one like this.
la kiaina fulani hivi.
Somehow,
Alafu anasema hapa nimekosea nini?
and you say, I'm wrong.
Ukifanya nasema
When you do this,
kwa hiyo bwana, yale mambo kwa kweli hayakuwa mazuri sana.
you say, so those things are not good.
Ana change mada mpaka mnachanganyikiwa.
He will change the topic till you're confused.
Mambo gani hayakuwa mazuri? Kumbe tayari kuna jicho la mamsap limefanya nini?
What things are not good? There is an eye of the woman that looked in.
Limepita. Then sasa mkitoka pale mkienda pembeni nasema
Come out of there.
ulisemaje vile? Sio bada.
It's not there.
Ile ilikuwa hivi hivi tena vile.
Don't say it like that again.
Sawa.
Okay.
Au mmekaa ndani, amerelax, mmeshakula, mmemaliza, ndio unaanza kuongea naye kwa utaratibu, huku unamchezea ndevu kama anazo.
Or you sat on the side, it's relaxed. You've eaten and you're finished. Then you start talking to him slowly while you're playing with his beards, if he has them.
Kama anazo.
If he has them.
Kama hana, basi tafuta sehemu nyingine ya kushika.
If he doesn't have them, look for somewhere else to.
Sijasema wapi. Kwa kama ni kwenye nywele huku au kisogoni, lakini huku unamwambia lakini mme wangu, au kwenye macho, au kwenye sikio, mme wangu, hivi pale ulipokuwa unaongea ulikuwa unamaanisha nini vile?
If it's the hair, while you're telling him, my husband, the ears or eyes, what did you mean?
Wapi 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 wapi? Si ulikuwa unaongea hivi afu kuna tabasamu.
I